Unajua, the thing with you ladies ni hii: I have noticed most unapata mtu anataka kukua kwa relationship but bado anataka hiyo freedom that comes with being single. So you want to enjoy being in a relationship, but you still need the freedom of being single.
Aje?
Unafanya venye unataka, unakutana na mtu
Aje? Hebu ni define kufanya vile nataka.
Exactly, this is unakutana na mse unataka kukutana naye.
How often? How often? Because I'm made to interact with human beings.
Exactly. So when I say unafanya venye unataka, you can text with anyone venye unataka.
Haina boundaries.
Kuna, exactly, unapata dem ana text na msee kwa simu, unashangaa like, what are you guys talking, like chatting over and over, and unaona mwanaume, I've seen a lot of videos, unaona mwanaume anauliza and then later, "Ah, you're insecure," sijui nini nini, unaona? right now
But I think both sides. Why are you blaming the girls?
Both sides.
Hata mimi nitashindwa, mbona unashindwa ukichat na
But unajua with you, but unajua with you ladies, hiyo ni kitu normal. Like when you are jealous, it's something normal kwangu, like nita understand by the ako jealous, like it's not a big deal hivyo than mwanaume kukua jealous.
Aje.
Like mwanaume akikuwa jealous, there is somehow venye nyinyi you turn inakuwa ni toxic. Let's say for good Let's say for example right now.
It's used against them. Oh, yeah, I get what mean.
Yeah, you see.
Nikikuwa jealous hautaitumia against me. But dem boy akikuwa jealous inaweza tumiwa against him.
Exactly, you see, and kuna venye sasa nyinyi mnaigeuza inakuwa something negative. Sasa inabidi mwanaume ndio sasa the terms nonchalant, like now I don't have to care, we fanya venye unataka, unaona.